Hapa naye Irene Paul. Kikubwa zaidi ni Swahili Flix project ambayo imekusanya wasanii wa Bongo Movie, na kama unavyoona wanakula bata, lakini kuna mambo fulani makubwa yanakuja. Irene, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi kwema kabisa.
Kwema kwema.
Umejiachia sana Zanzibar siku mbili tatu, bata la nguvu. Kwa nini?
Kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Swahili Flix Zanzibar Retreat. Unajua sisi kama wasanii nasema saa nyingine tunahitaji mapumziko ya? Na haya yalikuwa yanatakiwa kuwa ni maisha yetu ya kila siku, lakini tumekuwa hatuna utaratibu huo. Kama unavyoona soko la filamu kidogo limekuwa likiyumbayumba na watu wamejikita zaidi katika kufanya vitu vingine, lakini baada ya Swahili Flix kuja, then wadau wakakaa wakaona ni vyema ya kutupa sisi Zanzibar retreat, na ndio maana tukaja hapa ili kuja kukutana na vile vile tunakaribia kufanya jambo kubwa sana tarehe 31. Yes.
Kubwa sasa na moja. By the way, pia wewe ulikuwa kama kimya kimya hivi, lakini tunaona bado unatakata, unang'aa. Siri nini jamani?
Unajua kuna mawingu. Kawaida sana. Kawaida sana, nakula vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Natunzwa vizuri pia, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Hiyo habari njema.
Hivyo tu tuseme.
Wewe umeolewa ama?
Yeah, nimeolewa.
Mbona ilikuwa kimya kimya hivyo ndoa yako?
Mimi ni mtu ambaye sipendi vitu vingine, hasa inapokuja swala langu la maisha yangu binafsi viwe wazi.
Sasa ndio kwa sababu na urembo huu anakuacha unakuja huku anavumilia.
Nilikuwa naye kabla hata sijaanza sanaa, karibia miaka 10 sasa. So kabla hata sijawa mimi hapa, kila kitu anakijua, kwa hivyo ananiamini kabisa.
Wewe unaweza kukaa nje kwa muda gani labda na hata asio na wasiwasi na wewe?
Nje
Yaani nje kama uko, hata kama uko kwenye project labda umeenda kwenye project sehemu fulani, kwa sababu unajua mume ni mume, anahitaji ile care na nini.
afue mambo yako bwana, maswali yako. Anahitaji kia gani? Mke ni mke pia anahitaji kutengeneza hela, si ndio?
Mwanao.
So nje naweza nikakaa muda wowote as long as tuna maelewano, anajua nilipo, najua alipo, na mara nyingine hata katika kazi zingine anakuwepo. Anakuwa anakuja kambini kama ni swala la kambi na yeye ana muda, anakuja.
Tusubiri nini kutoka kwako sasa hivi Irene?
Kwanza kabisa nimeanzisha brand yangu mwenyewe ya Naturalista Hair and Body ambayo ni ya nywele za asili kama unavyojua, bado sijaizindua. Na lingine kama unavyoona ndani ya Swahili Flix kuna mambo mengi sana. Ni kama wametifua kitu hivi, umenielewa eh? Na mimi ndani yangu hata watazamaji wanajua kwamba ni kati ya wale wasanii ambao wanapenda.